Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia Adobe Photoshop kudesign picha hapa. Baada ya kufunguka, naenda file, new. Baada ya hapa unaweza ukaresize, ukachagua size unayoipenda. Hii hapa nahitaji ambayo ina width hii hapa na height hii hapa. Hapo naweza nika add background image, file, open. Nachagua move picha yako ikae kwenye background, kuja na delete ya nyuma. Baada ya hapo naweza nika resize vizuri kabisa na apply. Nikisha apply, nataka niweke picha nyingine, nasema file, open. Nachagua picha yangu hii hapa. Baada ya hapo na resize vizuri kabisa, na resize vizuri kabisa. Background hii hapa unataka tuifute, kwenye select erase tool. Hii hapa inaitwa erase tool ya kufuta. Baada ya hapo tunafuta. Kwa unaweza ukaiedit picha yako ikawa vizuri kabisa. Baada ya hapo unakuja na select size, right click, unasema fit on the screen, itaonekana kama hivi. Hiyo ndio layer ya pili. Kisha onekana kama hivi, unakuja select, naanza kuisize kwamba open. Nachagua picha yako sasa nyingine ambayo nataka uongezee. Sema open. Kama picha yako ni hapa, unaichukua unaiweka. Kwa hiyo unaweza ukazibananisha hata picha nyingi, unaweza ukazibananisha picha nyingi. Na pia unaweza ukaja ukadelete pande hizo ambazo zipendi, ukaja ukadelete na resize na kuziedit kwa kutumia Adobe Photoshop. Sasa baada ya kupata elimu hii, ukitaka kuedit background ya kisha una select background, layer 2 una select layer 2 itakuwa inajiselect, layer 3 una select huku inajiselect. Baada ya kupata elimu hii, niwaombe ndugu watazamaji, mkumbuke kusubscribe kwenye hii channel yangu ya Daily News 24 Hours. Kumbukeni kusubscribe, kumbukeni kulike, kumbukeni kucomment. Ila ukishamaliza picha kama hii, unakuja unasema file, unasema save as, na select desktop na rename kwamba picha yangu. Baada ya hapo na format type nasema JPEG, nasema save. Nasema quality maximum, alafu okay, na kwa nimesha save picha yangu. Alafu kija kwenye desktop picha yangu unaweza ukaifungua ukaiona. Sasa naomba tena mara ya mwisho kwamba kumbukeni kusubscribe kwenye hii channel yangu, kumbukeni kulike na toeni comment zenu kutokana na kile tulichojifunza kwa hii siku ya leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.